Mheshimiwa Rais sasa hivi ametoa bilioni 900 kwa ajili ya mashamba ambayo yatakayopatikana, mashamba ya umwagiliaji, mashamba yatakayokuwa na zana za kilimo, mashamba yatakayoletwa viuatilifu kwa ajili ya vijana watakaopewa na kuweza kuanza kujiondoa kwenye umaskini na kwenda kwenye uchumi wa kati. Nimeongea na mkuu wenu wa mkoa, maeneo hayo yameanza kutengwa, na baada yatakapotengwa vijana lazima wahusishwe jinsi ya kujaza fomu na katika mtandao kwamba na wao wako tayari wanahitaji hayo mashamba. Mkuu wa mkoa wenu ambaye ndiye kamisa wa Chama cha Mapinduzi nimemwelekeza na ataleta wataalamu hapa, watakuwa katika maeneo tofauti, watakwenda Bumbuli, watakuja hapa Lushoto na watakuja Mlalo, ili vijana wasaidiwe jinsi ya kujaza. Wengine wanakuwa hawafahamu jinsi ya kujaza na kuomba kwamba wanataka kupata mashamba hayo. Tuchangamkieni kwenye hili, tuhakikishe tunapata maeneo hayo ili tuweze kupata mashamba na kujiajiri. Hiyo inafanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi na mheshimiwa mwenyekiti wetu ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Ameliona hilo na tunataka tulitatue, tupunguze ile malalamiko ya ajira. Kwa hiyo vijana changamkieni hapo.
Tunapenda sana mtufikishie shukurani zetu kwa mwenyekiti wa chama chetu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, na viongozi wote serikalini. Hapa ni sawa na tumepata kiwanda kipya. Ukiingia mle ndani, mashine mpya, bati jipya, kila kitu kipya. Kiwanda hiki hakikuwa hivyo, lilikuwa gofu huko nyuma. Uongo kweli? Sasa ile shida shida ile, pamoja na kwamba ilituumiza, lakini imetusaidia tupate kiwanda kipya. Uongo kweli? Sasa yako mambo baada ya hapa sasa tunaendaje mbele? La kwanza ni kuhakikisha kwamba bei ya chai inakuwa nzuri. Sawa jamani? Hilo kubwa. Bahati nzuri serikali majuzi ilitoa uamuzi wa kutoa bei elekezi ya juu kidogo. Kwa hiyo hilo limepiga hatua. Pili, kwa sababu mashamba yetu yalilala muda mrefu, basi tusaidiwe mbolea na pembejeo nyingine. Uongo kweli?
Leo tumekuja kwenye uangalizi wa kiwanda kama alivyokuwa maagizo wa bosi wetu, mwenyekiti wa Secretariat, katibu mkuu wa CCM Bwana Daniel Godfrey Chongolo, kututaka kwamba mtakapokwenda Tanga piteni mkaone kiwanda cha Mbonde, maendeleo yake yakoje, na uthibitisho kwamba maendeleo yako vizuri na kuna hatua kubwa sana katika utekelezaji wa maono na maagizo aliyoacha katibu mkuu. Kiwanda kimesimama mwaka 2013, kimekuja kuresume 2022 mwishoni, sasa kinaanza kazi. Kipindi ambacho mlikuwa mnasubirishia majibu ya kiwanda hiki kilikuwa ni kipimo tosha. Angeweza kutokea mtu kupachikiza chuki, fitna, ugomvi, uhasama baina yenu nyinyi na viongozi wenu, baina yenu nyinyi na serikali yenu, baina yenu nyinyi na chama chenu. Lakini mlisimama fahamu kwa kuamini tu kwamba iko siku Mwenyezi Mungu alishaahidi na viongozi wa chama na serikali wameshaahidi ufumbuzi utapatikana. Je, leo ufumbuzi haujapatikana? Endeleeni kukiamini Chama cha Mapinduzi, endeleeni kuiamini serikali ya Chama cha Mapinduzi. Serikali imejipanga vyema. Kiwanda hiki kikiendeshwa na mwekezaji, serikali imerudi, imetafakari, imeviagiza taasisi zake ikiendeshe kiwanda. CCM oyee! Hii ikimaanisha kama kutakuwa kuna kasoro ama tatizo, serikali itakuwa na fursa moja kwa moja kuingilia katika kupata ufumbuzi. Hakuna tena mtu wakati wa daraja wa kwenda kuzungumza naye. CCM oyee!